Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha maisha, cha uzuri wa maisha ya Kiislamu. Leo tena katika siku yetu pendwa, siku ya Alhamis, siku ambayo ni siku ya mfululizo wa mada katika kipindi chetu hichi. Kwanza tumebahatika leo katika studio zetu hizi tunaye shekhe wetu Alhabibi Sheikh Suleiman bin Khatib, sisi tunamuita Shekhe bin Sheikh. Shekhe, karibu sana.
Shukrani sana.
Tungeomba Shekhe walau wasalimie watazamaji wetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam.
Yalla.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Naam, leo nimehudhuria katika kipindi hiki, lakini kipindi hiki nimehudhuria kama mtu ambaye nimehitaji kuja kupata ilmu.
Yalla yalla.
Nimekuja kama msikilizaji wa kupata darsa na kunufaika.
Yalla yalla. Naam.
Kwa hivyo mi sikuja kutoa elimu, ila nimekuja kupata elimu.
Yalla yalla.
Naam.
Naam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kama mnavyoona maneno ya hekima haya kutoka katika kinywa cha Sheikh bin Sheikh. Shekhe, tukisema Sheikh bin Sheikh maana yake mwenyewe ni shekhe, lakini pia babake ni shekhe, maana yake ni mtoto wa shekhe. Kwa hivyo faida juu ya faida, maana yake sisi tunasema siri asrar, yani kama ni kitu kimefichwa ndani ndani kwa ndani. Lakini vile vile tunaye Ustadh Abuidi kama kawaida yetu, na shekhe walau utoe salamu kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.
Na ndugu zangu wapenzi watazamaji, bado tuko katika mfululizo wetu wa mada zetu, lakini bado tuko katika mada yetu pendwa, mada ya ndoa, na leo tuko katika kipengele muhimu sana, kipengele ambacho kila mmoja anatakiwa akae na akisikilize kwa umakini, kwa sababu tunakosea sehemu kubwa sana. Mashekhe, leo katika wakati tuliokuwa nao inafahamika kwamba katika wakati wetu leo huu wapo watoto walioko ndani ya ndoa waliozaliwa ndani ya ndoa, lakini wapo watoto wengi ambao vile vile wamezaliwa nje ya ndoa. Sasa gogoro kubwa katika wakati tuliokuwa nao, inapofikia wakati binti aliyezaliwa nje ya ndoa anataka kuolewa, au hata aliyoko ndani ya ndoa pia anataka kuolewa, basi kipengele cha walii kinakuwa ni kipengele kigumu sana. Hivyo tunataka leo tujue Sheikh Aboud, Ustaz Aboud, tujue kile kipengele cha walii, mawalii katika mtoto wa ndoa na mawalii au walii ambaye ni walii anasimama katika mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hivyo Sheikh wetu, tunakuomba utabahari na hilo jambo ili walau tupate kufaidika. Lakini vile vile kabla tujaenda mbele, kuna swali liliulizwa katika kipindi chetu kile kilichopita. Nadhani swali lile itakuwa litapendeza kama tutalijibu baada ya hoja hii, ama unasemaje Sheikh?
Vizuri pia.
Naam, tayib.
Vizuri pia.
Basi karibu Sheikh.
Asante. Abdau bismillahi warrahmani wabirrahimi daimi lihsani alhamdulillahi alqadimi alawali alakhiri albaqi bila tahawuli thumma salatu wassalam sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dini lhaqi ghaira mubtadi wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha uzuri wa maisha ya Kiislamu, Alhabibi Sheikh Suleimani Mpakistani, Leo tuna furaha kubwa, tuko na wajina wako
Naam. Yalla yalla, naam. Na Mwinyi.
Mwinyi.
Ni shekhe lakini pia ni Mwinyi.
Kule kwa Mamwinyi wanaita somo.
Yalla yalla yalla.
Somo mwenzako, majina mamoja.
Ni kweli, ni kweli.
Alhabibi, umeuliza swali moja zuri sana katika swali ambalo kwamba umeweza kuliuliza kwamba katika ndoa huwa pale watu wakitaka kuozeshana kuna yule mtoto wa ndani ya ndoa, Lakini pia kuna mtoto wa nje ya ndoa, kwa maana mtoto wa zinaa.
Naam.
Sasa huyu mtoto wa ndani ya ndoa walii wake ni nani? Na huyu mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni nani? Naam, hapo kama wanavyuoni wanavyotueleza kwamba alwaliyu fi nikahi wa ahaqu alawliyai bitazwiji, walii katika ndoa na yule mwenye haki zaidi ya kuozesha ni hawa hapa. Kama itakuwa hupo katika hawa tutakawataja, basi wewe hufai kuozesha.
Naam.
Ni hawa hapa kama walivyotaja, akataja na wataja kwa haraka haraka kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu tukitaja kwa lugha ya Kiarabu al-abu thumma al-jaddu tutachukua muda mrefu. Sasa tutaje kwa haraka haraka kwa lugha fi lughati Sawahiliya.
Naam.
Katika lugha ya Kiswahili, wa kwanza ni baba, baba mwenye ule mtoto. Wa pili ni babu, huyo ndio namba mbili, babu anayemzaa huyu baba mwenye mtoto. Na kwenda juu sasa, maana yake baba yake babu, baba yake babu. Ikiwa huyu baba hayupo, baba aliyomzaa mtoto hayupo, atachukua nafasi babu. Ikiwa hayupo, atachukua nafasi baba yake babu. Sawa, eh? Katika mtiririko hivyo ndio inapanda tu huko kwenda juu. Ikiwa hawa hapa hawapo, namba mbili anayechukua uwalii ni al-akhu shaqiqu, ni kaka, baba mmoja mama mmoja. Hiyo ndo namba mbili walii. Lakini namba tatu ni kaka, baba mmoja mama mbalimbali, ndo namba tatu. Ndo namba nne. Umeelewana vizuri eh? Ndo namba nne. Lakini namba tano ni mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja. Mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja,
ambaye anamuita yule muolewaji shangazi.
Shangazi.
Lakini wa kuzaliwa naye baba mmoja na mama mmoja na babake.
Ndio.
Naam.
Kwa maana huyu mtoto ikiwa baba yake hayupo, ambaye ndo alitakiwa amuozeshe dada yake, basi huyu mtoto atamuozesha shangazi yake.
Naam.
Huyo ndo walii namba 5. Walii namba 6 ni mtoto wa kaka, ambaye kaka huyo ni baba mmoja mama mbalimbali, ndo walii namba 6, kwa maana atamuozesha shangazi yake kama ilivyo kwa huyu. Sawa, eh? Kwa hiyo akikosekana huyu mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja, kaka anayezaliwa na huyu dada, baba mmoja mama mmoja, basi huyu dada ataozeshwa na nani? Na mtoto wa kaka yake kwa baba mmoja mama mbalimbali, atamwozesha shangazi yake. Lakini walii namba 7 ni baba mdogo. Baba mdogo, mfano Bwana Mwinyi, wewe unaye kaka yako, kaka yako ana binti yake. Wewe ili upate uwalii ni kwamba hawa sita wakosekane, haya mafungu sita yaondoke, ndio na wewe unapata uwalii.
yaondoke,
Sisi tumeelewana bana?
Yaondoke kwa maana hayapo.
Hayawapo hao.
Sheikh Suleiman, unasikia majambo?
Nasikia.
Manake waondoke. Lakini Sheikh, kabla hujaendelea mbele, leo tumezoea sisi katika masala yetu ya makabila yetu kuna ile kwamba mimi mfano huyu bwana awe labda kakaangu ana mtoto wake wa kike Na alhamdulillah Mungu amemjalia pia hivyo.
Ndio.
Na mimi na mtoto wangu labda wa kike, kwa sababu na Sulemani bwana, mimi mwanangu ikifikia ule wakati wa kuolewa, wewe ozesha. Manipo, lakini nimetoa ile idhini.
Ndio.
Sasa nadhani hii kipengele pia nadhani utakuja kutuwekea vizuri, utuwekee sawa hapo. Kwa sababu kuna ile kwamba mimi siozeshi bwana, babake si yupo kule.
Ikiwa idhini imetoka huku, kwa maana kakuwakilisha wewe umuozeshe binti yake, si umenielewa? Hapo itakubalika.
Naam.
Ikiwa yule amekupa nini idhini, sawa. Lakini sio ikiwa mimi sipo, wewe uniozeshe binti yangu. Kwa maana mimi ikiwa nimekufa, wewe mdogo wangu wewe muozeshe binti yangu. Hapana. Je, hawa wengine wapo hawapo? Kama wapo ndo wenye nafasi
Ni haki zaidi. Naam.
Wewe ukitaka sasa ukitaka uozeshe kwa uwakala, upate uwakala kwa huyu aliyekuwepo mwenye nafasi yake. Kwa sababu kama mimi baba mtoto sipo, anayeshika nafasi ni nani? Ni babu. Kama babu hayupo, anayeshika nafasi ni nani?
Baba yake babu.
Baba yake babu. Kama hayupo, anashika nafasi ni nani?
Baba yake
Kaka yake.
Mama mmoja.
Kaka yake baba mmoja mama mmoja. Kama hayupo ni kaka yake baba mmoja mama mbalimbali. Kama hayupo ni mtoto wa kaka yake baba mmoja mama mmoja, kijishangazi chake. Kama hayupo ni mtoto wa kaka yake baba mmoja mama mbalimbali, pia shangazi yake. Kama hayupo ndo na mimi sasa najifaragua mwenyewe nipo hapa.
Yalla yalla.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Kwa maana saa nyingine baba mdogo huwa tunampa kama heshima kwamba bana, wajua mdogo wako mwanao anataka kuolewa, twampa kama heshima, lakini si kwamba yeye ndio wali.
Sawa.
Twampa heshima tu. Walii wake unakuja mpaka hawa watakapokosekana.
Tunaliuliza hili ili watu leo wapate kufahamu, kwa sababu unajua swala la dini si swala la mazoea.
Ni kweli.
Na leo watu wamefanya dini kama ni sehemu ya mazoea.
Ni kweli.
Na dini hatutumii akili zetu.
Ni kweli.
Ndio maana wale wajuzi wa kusema wanasema laiti kama dini ingekuwa ni kutumia akili basi hofu tungefuta wapi? Chini, tukaacha juu. Lakini sasa kwa sababu hatutumii akili tunatufuta juu tunaacha wapi?
Chini.
Naam Sheikh. Naomba Tunafuata mafundisho.
Tunafuata mafundisho.
Naomba tuendelee habibi.
Haya. Basi namba 7 kama tulivyosema ni baba mdogo. Baba mdogo ambaye wanazaliwa baba mmoja mama mmoja. Lakini namba 8 ni baba mdogo ambaye baba huyo anazaliwa baba mmoja mama mbalimbali. Ndio anaweza akamwozesha binti wa kaka yake au mdogo wake. Lakini namba 9 ni mtoto wa baba mdogo kwa wanaotoka kwa mama mmoja baba wanaotoka kwa mama mmoja baba mmoja. Mtoto wa baba mdogo yule ambaye anazaliwa na huyu baba mama mmoja baba mmoja, yeye ndo anachukua nafasi ya ngapi?
9.
Anachukua nafasi ya 9. Umeelewana vizuri eh? Lakini nafasi ya 10 ni mtoto wa baba mdogo mama mmoja baba mbalimbali. Mtoto wa baba mdogo ambaye baba mdogo hao wamezaliwa baba mmoja mama mbalimbali. Baada ya kukosekana huyu mtoto wa baba mdogo mama mmoja baba mmoja. Lakini anayefuata hapo ni al-ammu al-ab, ni baba yake mdogo baba. Ndio tunarudi tena huko. Baba yake mdogo baba. Kwa maana babu wa huyu binti, babu wa huyu binti anazaliwa na babu, sawa? Babu wa huyu binti anazaliwa na babu mzaa baba yake. Au babu au tunaweza kusema babu anazaliwa na babu mzaa baba wa huyu binti. Naeleweka?
Lakini mtu mwingine ni mtoto wake huyu babu. Mtoto wake huyu babu. Na kwenda chini sasa huko. Kisha ni baba yake mdogo babu. Huko baba yake mdogo babu.
Babu.
Baba yake mdogo babu. Na tukisema baba yake mdogo babu haimaanishi tu yule babu awe mdogo kwa huyu baba alomzaa huyu babu. Bali ni kwamba hata akiwa mkubwa anaingia katika nafasi hii.
Naam.
Lakini mtu mwingine ni mtoto wake huyu baba yake mdogo babu, ndo anayefuata hapo. Ndo anayefuata katika nafasi. Mtu mwingine anayefuata katika hiyo nafasi ni baba yake mdogo baba, baba yake babu, baba yake mdogo baba yake babu, baba yake mdogo baba yake babu.
Naam.
Tumeelewana vizuri eh? Baba yake mdogo ambaye ni baba yake babu ndo anayeingia hapo. Babu yako kama ana baba yake mdogo, yeye ndo
Wezesha.
anayeozesha. Lakini kisha ni yule mwanaye. Inakwenda hivi mpaka kama hawa wote tumewataja wangapi hapo? 16. Kama hawa wote hawa 16 watakosekana, hawa wote 16 hawa watakosekana. Sasa kila mmoja mwenyewe ajichunguze, je, katika hawa 16 yumo? Kama yumo, basi aangalie, je, hapo alipo nafasi yake imeshamkuta? Kwa huyo binti anayetaka kumwozesha haijamkuta, awaachie kwanza wenye nafasi zao.
Naam, naam.
Tumeelewana bana? Huwezi kurithi mali za babako ili hali yuko hai.
Ni kweli.
Subiri afe ndipo rithi. Na ukimuua unakosa.
Ni kweli.
Unakosa. Kwa hivyo aangalie kwamba je, katika hawa mawalii 16 tuliowataja yumo? Ha, bana hayumo. Kama hayumo basi yeye hahusiki. Na kama yumo basi aangalie, je, nafasi yake ishamkuta? Ndio ishamkuta, ozesha. Haijakukuta, subiri mpaka hawa wawe hawapo, ndo nafasi yako utaishika. Lakini kama hawa 16 hawapo, sasa ni kitu gani kinafuata? Ni kwamba ataozesha mtumwa alioachwa huru. Umenielewa? Ataozesha mtumwa alioachwa huru.
Mtumwa.
Sasa jamani, huku kwenye mtumwa alioachwa huru, si tupamalizie, ingawaje watumwa hawapo sasa hivi, au tupataje? Tupache tu.
Mimi nadhani tupaache ili tupate wengine pia. Ni sehemu ya changamoto na ni sehemu ya swali. Mtumwa aliyeachwa huru ni nani?
Ndio. Ni nani?
Maana katika zama zetu leo sisi hakuna watumwa.
Watumwa hawapo. Kwa hivyo mtumwa alioachwa huru na bwana wake, mfano zamani kuna watumwa walikuwa wakimilikiwa na mabwana zao. Sasa wale watumwa huwa wakiachwa huru, kwamba kuanzia sasa wewe uko huru, basi wale huwa wanakuwa wanapata undugu. Yule mtumwa anapata undugu na huyu bwana. Kwa hivyo ndio maana kama binti wa huyu bwana atakosa mawalii wote, basi atakayeshika ni huyu mtumwa alioachwa huru.
Naam.
Ikiwa hayupo ataozesha yule. Kama huyu mtumwa naye alipata kumiliki mtumwa akamwacha huru, basi atakayeozesha ni yule mtumwa alioachwa huru tena.
Naam.
Ambavyo hao hawapo sasa hivi.
Naam, mimi nadhani somo hili ni pana Sheikh Abuidi, kwa umuhimu wake na upana wake.
Ndio. Ni kweli.
Wa mawalii 16 kila mmoja ajitazame kwamba yeye yuko katika nafasi gani.
Ni kweli. Ndio.
Naomba tutabaharie kwa sababu nadhani hii ya watu ambao wako ndani ya ndoa watu wengi Sheikh Suleiman wanafahamu, japo ni kwa uchache uchache pia, lakini gogoro tuliokuwa nalo leo ni hawa wenzetu wa nje ya ndoa.
Wa nje ya ndoa.
Sasa hawa wa nje ya ndoa ndio watu watakiwa wafahamu, asije mtu akaozesha akajua ni ndoa, kumbe ni majaka moyo.
Ndio.
Karibu Sheikh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man la waliya la, yule ambaye hana walii, fa waliyuhu sultan, walii wake ni kiongozi. Kwa maana sasa tunakusanya fulu tukusanye fulu sasa, mashekhe zangu, kwa maana huyu binti ambaye kwamba kapatikana nje ya ndoa, pale nyumbani kwao hawezi kupata walii, hana walii, bali walii wake ni kiongozi.
Hana walii,
Tumeelewana vizuri?
Tuweke sawa.
Naam, kiongozi kwa maana ya kadhi au naibu wake. Kama hayupo kadhi au naibu wake, tutachukua wale muhakama, wale waliohakimishwa kuweza kutawalia majambo ya Waislamu, wale waliohakimishwa kutawalia majambo ya Waislamu. Mfano kama huku kwetu ni maimamu. Maimamu huwa ndo waliotawalishwa kutawalia mambo ya Waislamu. Basi kama binti atakosa walii, basi mtu yoyote asijifarague kwenda kumuozesha ule binti.
Subhanallah.
Bali anayetakiwa kwenda kumuozesha ule binti ni imamu wa pale mahali. Imamu shekhe wa pale mahali ndo anatakiwa akaozeshe. Kama si yeye ni naibu shekhe, ni naibu wake. Huwa au naibihi, huwa au naibu, yeye au aozeshe ule naibu wake. Kwa maana kama imamu atakosekana, basi atakayeozesha hapo ni nani? Naibu wako. Kwa hivyo bana, mimi Abuidi nisije nikajifaragua bana, njoo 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 nawaozesheni bana, njoo. Hapana, bali kwa sababu huyu binti tayari amekosa mawalii, basi walii wake atakuwa ni imamu au naibu wake. Kwa faida naongezea sasa, sijui hapo pameeleweka vizuri mwalimu wangu. Kwa faida ni kwamba sasa hata yule ambaye kwamba ametoka katika ukafiri akaingia katika Uislamu, sawa eh? Yule ametoka labda kwenye au ametoka dini yote nyingine, turahisishe kidogo tuhafifishe, ametoka katika dini nyingine yoyote ile akaingia katika Uislamu, basi huyo walii wake atakuwa ni huyu imamu au naibu wake. Huyu ndo atakuwa ndo walii wake. Sasa je, sasa huyu imamu ataozesha vipi au naibu wake ataozesha vipi? Atakwenda kumtaka idhini huyu binti.
Naam.
Atakwenda kumtaka idhini huyu binti, bana, wewe huna walii isipokuwa walii wako hapa kisheria ni mimi.
Naam.
Sawa, ila ya kuvua hiyo. Huna walii ila mimi. Sasa naomba unipe idhini nikufanyaje? Nikuozeshe. Basi yule binti atatoa idhini, basi huyu shekhe ataweza kutawalia jambo hilo la ndoa.
Naam.
Naam. Sasa niko kama hiyo.
Naam, Sheikh Suleiman, nadhani umemsikia Sheikh Abuidi.
Naam, nimemsikia vizuri.
Nadhani kama utakuwa na lolote la kunyongeza juu ya hili ama una chochote ambacho kipo kimekujia katika, maana nyinyi ni mashekhe, sasa tupate kupata kufaidika.
Nyongeza bana siwezi kupata kwa sababu Sheikh, maneno ya Sheikh yamejitosheleza. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na kuzidisha. Maneno ya Sheikh yamejitosheleza vizuri, ila nilitaka kuuliza swali hapo ili tupate faida zaidi.
Naam.
Zipo hizi ndoa ambazo kwamba labda ule binti wa nje ya ndoa hawakufahamu kama huyu binti wa nje ya ndoa yule baba yake ambaye alimuingilia binti akapatikana ule mtoto wa nje ya ndoa, hawakufahamu kama huyu haizi kuwa walii wake sababu hakupatikana ndani ya ndoa. Sasa yule baba sasa Ambaye walimpata ule mtoto kwa nje ya ndoa alimsimamia kama walii pasi na kufanya na kufahamu kama yeye hana nafasi ya kuwa walii kwa ule binti. Baada ya siku kupita ndo akaja likajulikana kwamba ile ndoa ile imeingia mushkili kwa sababu ule mtoto ni wa nje ya ndoa, ule si baba yake kidini, yule sio mtoto wake. Sasa ile ndoa pale inakuwaje pale? Ile ndoa sio fungika pale na walii ambaye sio kidini hastahiki.
Naam, swali ya hamu sana Shekhe. Katika maswali ambayo maswali ya msingi. Allahu Akbar. Nadhani Shekhe na tutabahari juu ya hili.
Ni kweli. Ikiwa hakufahamu kwamba yule mzee alimpata yule mtoto nje ya ndoa, lakini hakujua kwamba mtoto ukimpata nje ya ndoa, mtoto huyu we hufai kumuozesha, halafu kisha akamuozesha yule binti bila ya kujua, halafu kisha baada ya taimu kupita, muda mrefu umepita, akajua kwamba yeye hahusiki katika kufanyaje, kumuozesha.
Muozesha.
Sisi tumeelewana eh? Ndio hivyo hivyo mwalimu eh?
Naam, ndio hivyo.
Swali zuri sana ustadhi umeuliza. Jambo hili bana liko hivi, ni kama mtu ambaye kwamba yeye waswali, wakati yeye anaswali alikuwa kuna baadhi ya taratibu hazijui, lakini anaipupia ilmu kuweza kuzijua zile taratibu. Je, sasa akishajua zile taratibu na kuna swala ambazo kwamba aliziswali alikosa zile taratibu muhimu ama nguzo muhimu ambazo kwamba zinaifanya ile swala iswihi, na kukosekana kwake ni kukosekana ile swala, kwamba je, atairudia ile swala? Jawabu ni kwamba hatoirudia ile swala.
Naam, naam.
Kadhalika hii ndoa, mtu atakapofungisha ndoa, kumfungisha mtoto wa nje ya ndoa, yeye mwanzo alikuwa hajui kwamba huyu mtoto ni wa nje ya ndoa, halafu baadaye katika kupupia kwake ilmu akaja akajua kwamba huyu mtoto mimi sikupaswa kuwa walii kwa sababu huyu mtoto nilimpata nje ya ndoa, mimi sikupaswa kuwa nini walii.
Wali.
Basi ni kwamba yeye atajirekebisha kuanzia pale, lakini na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile ndoa haitovunjika, ile ndoa itaendelea kuwa sahihi kwa sababu alikuwa hajui na amepupia kujua.
Allah. Naam.
Faida sasa, niongezee faida hapo, kila mmoja akae akilijua hili. Faida yenyewe ina faida za kubashiria kheri ndani yake na ina hasara za kubashiria shari ndani yake. Faida ya kubashiria kheri ndani yake ni nini? Katika hii faida tunayoongezea ni kwamba mtu ikiwa anapupia ilmu kuweza kujua dini yake katika usahihi wake, ikatokea akafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamsamehe. Lakini kama ilikuwa huna pupa ya kuipupia ilmu, umeidhereu ilmu, hutaki hata kuuliza kwa wanaojua kina Sheikh Suleimani hapa, hutaki kuwauliza na mashekhe zetu mbalimbali, hutaki wewe kuwauliza, umekaa tu. Pengine hata hii hukumu ya kwamba wewe hukufaa kuozesha umefaa kuisikia tu bahati mbaya, ili utakwenda kulijibu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kuadhibiwa kwa kutokujua, kwa sababu ipo pia adhabu ya wasiojua.
Subhanallah.
Kwa sababu gani wanaadhibiwa? Kwa sababu hawakutaka kujua.
Naam.
Lakini wale ambao kwamba wanajibidihisha katika kujua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe. Ndio maana tukaambiwa twalibul ilmi yastaghfir lahu al-ashjar wa ghairu dhalika, mtafutaji wa elimu anaombewa msamaha na miti na vinginevyo. Kama nisirefushe sana huko.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hichi cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu.
Naam.
Shekhe amedadavua kwa upana sana. Shekhe, ni wasihi tu watazamaji wetu wasichelee kukifuatilia kipindi hichi kwa sababu faida zake ni kubwa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, waendelee kusubscribe channel yetu na waweke komenti zao, yani waulize maswali. Nadhani kwa leo tuishie hapa, lakini pia tuendelee katika kipengele cha swali ambalo liliulizwa. Nadhani umelinukuu vizuri swali.
Naam.
Iliulizwa swali kwamba vipi ikiwa mtu hajatoa mahari, hakulipa mahari au hakuimaliza ile mahari na anao uwezo wa kulipa ile mahari, hukumu yake ikoje katika ile mada ya mahari?
Hukumu yake kisheria, mtu kama amemuoa mwanamke alafu kisha akamwahidi bana, mahari yako nitakupa, alafu akakaa tu hampi ile mahari, au ima akamwambia asikupi, yote mawili, ima nitakupa lakini hampi, au sikupi kwa jeuri, basi mtu huyu ni kwamba hukumu yake anatakiwa alipe hii mahari,
Naam.
anatakiwa ailipe hii mahari. Kama itakuwa hana, basi aendelee kuomba Mungu ailipe hii mahari, na hata kama akifa, ikitokea akifa bado tu hajaipata hii mahari, basi watakaomlipia ni wale warithi wake, wale aliowaacha, basi ndio wanaotakiwa kufanyaje?
Kumlipia
Kumlipia mtu wao mahari. Lazima huyu mwanamke atakwenda kudai kwa wale aliowaacha, jamani, huyu nilikuwa namdai mahari yangu, naomba anilipe, nilipwe mahari yangu. Na wale wenyewe ikiwa wanajua kabisa bana, huyu bwana hakulipa, kwa sababu saa nyingine watu saa nyingine huandika hata usia, jamani, mimi nadaiwa mahari ila nimepambana bado sijaweza kufanyaje kulipa. Basi hawa wasingoje kudaiwa na huyu binti, moja kwa moja wanatakiwa wailipe hii mahari. Kwa hivyo hukumu yake ni kwamba ikiwa bado yuko hai, hana mpango wa kulipa, hukumu yake anatakiwa alipe. Hataki pia kuilipa, anatakiwa alipe. Lakini ikiwa hana, akafa bila ya kuilipa, basi wale aulia zake watamlipia wale aliowaacha. Sasa ikitokea sasa huyu bwana hataki kuilipa kama hivi, kwa ujeuri asema mimi sitaki kuilipa, na mwingine ambao kwamba hukumu yao inakuja kutokea ni hii moja, mwingine nitakulipa, lakini yani anamhadaa tu.
moja.
Mtu huyu atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ni mzinifu.
Subhanallah.
Mtu huyu atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ni mzinifu, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala ma qalla min almahri au kathura laisa fi nafsihi an yuaddiya ilaiha haqqaha khada'aha famata walam yuaddi ilaiha haqqaha laqiya Allahu yawma alqiyama wa huwa zanin.
Akiwa subhanallah.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba mwanaume yoyote ambaye kwamba atamuoa mwanamke kwa mahari chache au mahari nyingi, vyovyote vile, ima mahari, maana usema mahari yenyewe ilikuwa chache tu, sasa kidogo tu, au pengine mwingine anasema sasa mahari yote hiyo mimi nalipaje? Wewe ulikubali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mwanaume huyo amemuoa mwanamke kwa mahari chache au mahari nyingi, na yule mwanamke hana nia ya kuilipa ile mahari kwa kumhadaa yule mwanamke, bana nitakulipa, alafu kisha afanyaje? Hamlipi. Famata walam yuaddi haqqaha, akafa na hakulipa, walam yuaddi ilaiha haqqaha, Akafa na hakumlipa yule mwanamke ile haki yake, basi yule mwanaume asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laqiyallahu yawmal qiyama wa huwa ghadban. Mtu yule atakutana, laqiyallaha yawmal qiyama, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa huwa zanin, na yeye akiwa ameandikwa kwamba nini? Ni mzinifu. Sasa fikiria, toka wewe umemuoa mwanamke wako mpaka umekufa, wewe unaandikiwa kwamba ulikuwa unazini. Umepata husnul khatima, umepata suul khatima, umepata mwisho mbaya. Kwa maana utakwenda wapi? Motoni. Pengine hata pengine ulikuwa wafanya matendo yako mema, lakini tayari wewe utaandikiwa kwamba wewe ni mzinifu. Sijui utakwenda kujitetea na nini mbele ya Mungu. Lakini hasa mwingine anaweza kusema, kwa hivyo kama nilikuwa nazini kwa maana hiyo na huyu mwanamke
mzinifu,
sio hivyo. Zina hiyo inabaki kwa mwanaume tu.
Allahu Akbar.
Zina hiyo inabaki kwa mwanaume tu, bali kwa huyu mwanamke yeye hana zina. Ni sawa kwa faida, ni sawa na mwanamke alobakwa. Kwani yeye apata dhambi?
Apate dhambi.
Lakini mwanaume kwa hivyo dhambi hapa atabaki nazo huyu bwana madamu hakulipa mahari ya watu Alokuwa anadaiwa.
Naam.
Kwa hivyo tulipeni mahari jamani.
Na ndugu zangu watazamaji, nadhani swali limejibiwa na mada tumeisikiliza leo ni mada kuhusiana na walii. Ndani ya ndoa walii anayehusika ni nani, na ndani ya nje ya ndoa pia vile vile wali anayehusika ni nani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu haya tunayoletewa tuyashikamane nayo ili tukapate kufaidika. Shekhe, kipindi kijacho kuna mada moja ajibu sana, mada ambayo kwamba tumeruhusiwa kuwaoa ahlul kitab.
Naam.
Sasa ahlul kitabi tunaotakiwa kuwaoa tulioruhusiwa ni hawa wa leo ahlul kitab. Sasa hii ndio mada, mfululizo wa mada katika kipindi chetu hichi cha uzuri wa maisha ya Kiislamu. Sina la kusema, ni mkaribishe Sheikh Suleimani kwa ajili ya kuaga katika hili jambo letu. Mimi tuishie hapa kwa leo, nadhani faida kubwa tumeipata. Shekhe, leo umekuja na baraka kubwa zimemiminika. Una lolote la kusema juu ya hili?
Mimi sina mengi ya kusema, lakini ningependekeza tufuatilie tu chaneli hii tuweze kunufaika sana, kwa sababu hii chaneli hii inatoa darasa muhimu sana. Kwa hiyo tusubscribe na tutizame mara kwa mara, kwa sababu mimi nimeona kutizama tu kwenye simu haitoshi, nikaona nije kabisa. Kwa hivyo ukipata fursa na wewe uje kama mimi nilivyokuja.
Yalla yalla.
Ila ukikosa fursa ya kuja basi fuatilia sana kipindi hiki kwa sababu kina faida kubwa sana.
Naam.
Naam, Sheikh,
Basi ila lika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.